Leo tumewaiteni kuwashirikisha kama ilivyo ada ya siku zote juu ya juma letu la usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala au tunaita ADR Week. Na kama ilivyo ada mwaka huu, kama ilivyokuwa miaka mingine, katika kuelekea kilele ambacho tutamalizia na mkutano wetu wa usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala. Huu ni mkutano, utakuwa ni mkutano wa 7 tangu taasisi yetu ya usuluhishi wa migogoro imeanza. Na kama ilivyo ada katika juma hili huwa ni juma la kutoa elimu hasa kwa Watanzania lakini na kwa watu wote juu ya usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala ya mahakama, na huwa ni kawaida pia kuwaeleza wananchi pamoja na wasuluhishi juu ya uwepo wa taasisi yetu, kazi inachokifanya wataalamu, lakini kuwakaribisha wananchi kuendelea kuwahimiza kutumia hizi njia mbadala za usuluhishi wa migogoro katika biashara na katika masuala yao mbalimbali. Kwa hiyo tumewaita leo kama sehemu ya awali ya juma hili kwamba awali tunakuwa na kuwaelimisha wananchi, kuwaelezea wananchi juu ya uwepo wa hii taasisi, lakini juu ya kushughulikia hii migogoro ya kibiashara kwa njia mbadala. Katika juma hili tuko na nini hasa kuelekea kwenye huo mkutano wetu mkuu tutakaofanya kuanzia Alhamisi na Ijumaa. Tunachokiona mara nyingi kikiwa kiini ni mikataba pamoja na vigezo na masharti mbalimbali. Kwa hiyo watu wakitofautiana, hasa kutokuelewana juu ya mategemeo walivyokubaliana, lakini pia mara nyingine kiini juu ya kukosea mambo mbalimbali juu ya makubaliano yao kwenye mkataba, utekelezaji, hasa mambo ya kiutaratibu au mambo ya kihaki za msingi kwenye haki na wajibu wa mtu katika mkataba husika, basi hiyo inapelekea kuwepo kwa hiyo migogoro kwenye uwekezaji na hata ujenzi. Hicho ndo kiini kikubwa sana, kupishana kwa mategemeo, lakini pia
Kwa hiyo wenzetu kama hawa taasisi ya usuluhishi yani TIArb ni watu ambao wamekuja kutusaidia. Taasisi hii na zinginezo za aina hii zimekuja kutusaidia katika jukumu hilo hilo la kudili na au kutatua migogoro baina ya watu. Na ieleweke kwamba jamii yoyote ile ambayo watu wanaishi pamoja, migogoro haikosekani, kwani wanasema kwamba migogoro ni sehemu ya maisha ya jamii, na wanasema kwamba uwepo wa migogoro ndio unaainisha kwamba jamii hiyo ipo kwenye mchakato wa maendeleo kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa maana kwamba mgogoro unatokana na umiliki wa mali fulani au matumizi ya kitu fulani. Katika masuala ya uwekezaji na biashara kimataifa. Sasa hapo lazima niseme kwamba migogoro ambayo inahusu uwekezaji wa kimataifa inatokana na namna migogoro yenyewe jinsi ilivyo. Ni migogoro ya uwekezaji wa kimataifa. Kitu kinakuwa cha kimataifa. Kwa nini kitu cha kimataifa? Ule umataifa wake unaashiria kwamba ni raia wa nchi mbili tofauti, au mkataba umesainiwa nje ya nchi. Utakuta mkataba umesainiwa nje ya nchi na sheria zinazotumika utakuta wakati mwingine ni za nchi tofauti. Kwa upande mmoja kuna sheria ya Tanzania inasema hivi, alafu kuna sheria nyingine ambayo mwekezaji labda ndio alitokea kwao inasema vinginevyo. Kwa hiyo unakuta kwamba hawa wanakutana wafanye kazi kwa pamoja wakiwa ni raia wa mataifa tofauti na wanasimamiwa na sheria tofauti. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine wanaanza kusigana juu ya vipengele vya kisheria vinatofautiana. Na ikumbuka kwamba kwenye mkataba, maana masuala ya biashara ni mkataba. Kwenye mkataba watu wana uhuru wa kuchagua sheria gani itumike kwenye mkataba wao.